Kwa majina anaitwa Khatija Safi Juma, ni mwanafunzi ambaye nasomea shule ya sekondari Ndono iliyopo wilaya ya Uyui mkoani Tabora. Ni mwanafunzi ambaye nilibahatika kuweza kuwakilisha nchi katika conference ya wasichana na TEHAMA ambayo ilifanyikia nchini Ethiopia. Kiufupi, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali kiujumla, kuanzia ngazi ya wilaya, kata mpaka mkoa hadi kitaifa, kwa kuweza kuonyesha mchango wao mkubwa, kuona kwamba kuna juhudi nyingi ambazo zinafanywa na wanafunzi na kuweza kutoa pongezi mbalimbali. Na ningependa pia kuwashukuru wanafunzi wenzangu pamoja na jamii inayonizunguka kwa kuweza kuwa sapoti kwa mimi kuweza kufikia malengo ambayo sasa hivi naweza kuyafikia.
Kwa jina naitwa Safi Juma Saidi, ni mzazi wa binti Khatija Safi Juma, mwanafunzi wa kidato cha tatu Ndono Sekondari iliyopo wilaya ya Uyui mkoani Tabora. Kwa kiasi nimefarijika baada ya kuona binti yangu amekuwa ni miongoni mwa lulu kwa taifa. Yeye binti ameonyesha uwezo jinsi gani ana uwezo katika masomo yake. Maajabu aliyoonyesha ameipa sifa wilaya kwa ufupi, shule, hata mkoa wa Tabora kwa ujumla. Hali kadhalika na sisi wazazi kiasi tumefarijika sana kwa hichi ambacho binti yetu amekionyesha. Kwa hiyo nitoe tu changamoto na angalizo kwa wazazi wengine, tusije tukawasahau watoto wa kike na kuwaona kana kwamba ni hawafai kuwaendeleza kielimu, kwa sababu huu wa Khatija imekuwa kama mfano kwa mabinti wengine. Ni kweli mabinti wanaweza, kinachomata ni usimamizi wa wazazi pamoja na walimu na jamii kwa ujumla. Ukiwaletea madharau watoto wa kike, ukiwasema kwamba watoto wa kike hawawezi, basi na wenyewe wananyongea mpaka wanafikia hatua wanaona sasa sisi tujitutumue vipi aliyakuwa ni jamii inatudharau. In short, yani tuwahimize watoto wa kike wabezi kwenye elimu, na sisi tuwape hamasa ya kujali elimu na kuzingatia kile wanachofunzwa shuleni na wazazi kwa ujumla. Asanteni.